Media Noise Makers.
Yeah.
Mimi najiitanga Disciple.
Msanii hapa, niki msanii.
Nashikivil pia.
Bana, alafu tena kuna shit fulani nimecheki.
Gani tena?
People are too much confident huku nje.
Bana, confidence ndio inatakikana.
Ile confidence mko nayo huku nje.
Wana overdo.
Mna overdo.
Mbona?
Sasa kuna msichana nimeona ameamua apige freestyle kwa matatu.
Oh, huyu nimeona ana trend huku, anapiga freestyle kwa mabasi Nairobi.
Ati ameamua bas.
Acheni mchezo.
Anapiga freestyle kwa matatu. Sasa mimi nashindwa. Sasa why are you disturbing our peace?
Wakati tunataka kuishia mboka.
Hapana, acha afanye kitu anapenda.
Azi hiyo nayo, hiyo make sense. Hiyo inatusumbua.
Hapana, wewe si uende tu YouTube.
Wewe si uende tu YouTube.
Si anataka wafikie kwa ground na pia kwa mtandao. Huyu msichana kuna venye ako amefikiria.
Ai. Kwa ground inatuirritate usikii.
Hakuna, unatusumbua kwa ground.
Tunafaa kufika mboka.
Huyu msichana anawasavia data kwa sasa.
Aizi.
Udema anawasavia data, mtakuwa mnaingia pale kumsearch. Ukiingia tu kwa basi mnaenda tu na yeye aki freestyle.
Lakini sasa unaona hapo hivyo hakuna profit anapata.
Si mtaenda msubscribe hata after kumaliza hivi.
Ameshatusevia bundles.
Tena hiyo inakaa crime.
Unajua of course huwezi enda ukose kubuy bundles.
Hiyo ni crime. Na
Utakumbuka kale kademu uanze kukasearch. Mwas.
hapana, haiwezi make sense hiyo.
Hawezi, mimi siwezi msearch.
Hiyo haiwezi. Ai.
Siwezi kaa nimkumbuke.
Sasa Mwas unataka kusupport udemu.
Ule shida ni moja, anatuirritate huku hivi.
Ule man, tunafaa kwenda kazi, mimi niko na stress zangu.
Tunafaa kwenda mboka, sijui nini. Sasa mwingine haya anatusumbua huyo naye.
Hata kutusumbua my friend.
Kwa hivyo aeke tu hizi vitu huko TikTok, YouTube, mtamfuata.
Ingia TikTok, ingia YouTube bwana. Tupatie handles zako ama usimame kwa hiyo gari useme, by the way TikTok naitwa hivi, YouTube naitwa hivi.
Ngoja. Kwa hivyo under the scene bado yeye anakubamba. Mbona unataka link yake? Unataka kumpata kwa nini?
As in, kama anataka kujimarket, kama ni kujimarket.
Mbona
Usianze kutuimbia, mimi sitaki kuimbiwa.
Utaki ajimarket kwa nini, kwa rende huku nje.
hapana.
Ya nini sasa?
Hiyo naye make sense wewe.
Lakini sasa physical ya nini?
Lakini hata wewe kuna venye tu anakubamba, like hiyo shit anafanya inakubamba.
Okay, yes, ako confident enough na ananibamba na hiyo confident yeye ako nayo.
Freestyle zake ni kali.
But usituimbie kwa gari bana. Tuimbiwe na speaker na tuimbiwe na wewe. Wewe acha bana.
Hiyo naye anatusumbua.
Lakini acha ajitume, ana try.
Wewe acha bana.
Acha tunafaa kufikiria venye mnaenda mboka, si vile unatusumbua.
Wewe acha bana. My friend, lazima mimi nimeamka na stress za bosi
Tena try.
Hata kama try anatusumbua bana.
wangu jana usiku. Sijamaliza assignment ya bosi. Nafaa kuingia job kama nimemaliza hiyo assignment. Mimi niko pale venye natafuta structure, strategy. Wewe unasimama unataka kuimba.
Hey, mmekemea huyu msanii.
Sasa ni wewe nitaangalia.
Huyu msanii acha ajaribu. Labda hana hiyo nini fans za kurecord, yana hizo makamera,
Hapana.
Si
hana.
Siende church, siende
nimemwona na mic. Hapo hivyo si
Ako tu na simu.
church.
nimemwona na mic.
Church kuna piano, kuna nini, siende church.
Nimemwona na mic.
Ama afanyi shit zinaeli huko.
Oh, ako na to do bana chat. Unajua sasa hizi ni ma freestyle za mtaani.
Hata kama si maybe sinaona kuna mapasta wenye wanashika mkono talent kama hizo.
Alafu sasa kuna ingine baby hapo hivi. Si Dana Koza ameamua aonyeshwe watu mapupu.
Hai tena. Oh, niliona
Ai.
Lakini
alienda kwa show fulani akatingiza haka hivi hapo akainuka hivi.
Alafu akainua skirt.
Akaikole. Hii Kenya man, mnanibamba sana.
lakini
Yaani mnatoa tu joke kila mahali.
hii world kuna vitu zinafanyika. It's like ni abnormal ama tuko tu sawa.
Ni Kenya mtu ako happy nayo. Kama ako happy kufanya hivyo.
Kenya tuko tu fiti, tuko fiti hivyo.
Unataka kuniambia mwenye aliona hiyo haga venye aliekewa hakufurahia?
Bro, aje.
Hapana.
Ukiangalia video vizuri walifurahia wakashangilia.
Hapana, acha nikwambie. Sasa kuna nyumba ina acha kwanza unashtuka.
Unafurahia ama unastuka kwanza? Kwanza unastuka wewe.
Mimi kwangu kaa udem ameamua, unajua ni yeye amefanya hivyo.
Hakuna.
Maybe ako happy kufanya hii
Bana hiyo.
Lakini kwa nini ufanye mbele yangu?
kitu.
Kwa nini umeamua ufanyie hapa penye niko?
Cheki, nimepewa show, nafaa kufanya kenye nataka juu nimepewa stage that time.
Hapana, hiyo unaniibia reality ya mimi. Unanionyesha aje tako hapo?
Mimi nimekulipa ni ukuwe stripper.
Oh, umelipa uibiwe.
Wewe ni musician.
Yeah.
Fanya kazi yako, focus.
Huyu ni mtu anacheza na mentality yako kwanza.
Focus.
Ana joke na mentality yako usikii.
Sasa mimi nimekuja kuibiwa,
Bana, anafanya hadi wa jamaa wa mbao.
Sasa ukianza alafu kitu yenye ulifaa kufanya, hiyo naye.
ushaanza kufanya kibao. Azinio si target.
Hiyo ni too much.
Target yako ni unibambe na doba.
Hata hiyo ni too much. Hiyo na overdo.
Maybe ni mnasti.
Ana overdo wewe.
Maybe ni mnasti akaamua, hii unasti yangu kwani hata nikionyesha haga, kwani mtaenda nayo?
Hatukatai, ni freedom yake kutuonyesha, lakini sisi
Kaa venye tu sura. Lakini unajua sura yake si pleasing.
Lakini unajua
hatuko happy kuona. Yako fiti kutuonyesha, lakini si hatufurahishi tukiona.
Lakini
Hizo shida afanyie kwake.
Bana.
Ama
Sasa acha niwaambie, unaona hawa mademu wenye wana grow sahi hii generation. Hawa wasanii ndo wanafanya wakuwe na bad morals. Juu vitu kaa hizi wasanii wanafanya, then mimi niende kuscroll simu nione Dyana Cods vitu wanafanya, hadi mimi nitaanza kufanya hizo vitu, kwenda bila nguo.
Yes. Sasa hiyo sasa inakuwa
Hawa wasanii mkuwe na morals bana.
hiyo ni moral king kali.
Ni hivyo nyinyi ndo mnafanya hawa mademu waanze kuvaa tu miniskirt. Juu nyinyi kwa social media wanaona kama watu wanavaa hivi, mbona hata mimi nisivae kwa ground? Yeah. Na unaona wasanii nyinyi ndo mko kwa kamera most of the time.
Lakini pia nyinyi mnafaa kuwa hufai kuiga tu kitu juu umeona.
Unajua
Unafaa kufikiria.
Kwani wewe pia wewe una akili yako?
Kwani hata wewe una akili ya kufikiria wewe?
Unajua mtoi, naongelea mtoi wenye wanakuwa saa hii. Kitu yenye unaona nikiona try.
Huyo mtoto afunzwe shule.
Hakuna.
Asitusumbue huku nje.
Atafunzwa shule sikatai, lakini akikuja kwa simu yake atafunzwa shule, lakini kwa simu bado anaona hizi tabia mbaya.
Sasa ata notice ni vibaya juu amefunzwa.
Bas. Ndio maana wase huenda shule.
Afunzwe shule. Kwani wewe unadhani tunawapeleka shule kwa nini? Usikie hata huyu msee
Hatuendangi shule kukuwa number 1.
Eh.
Ni kutolewa hiyo hapo kwa ufala Kenya
hata story.
Sa
kwanza.
Kaufala fulani ya kuiga vitu ovyo ovyo tu like aje.
mnataka wasanii, sa mnataka wasanii waendelee kushoot mavideo wakiwa wamevaa nini tuthong.
Sasa hiyo labda hiyo ni demoni, hiyo unajua hiyo ni fame, hiyo ni fame.
Hata watoe nguo. Watoe nguo bwana. Toeni nguo bwana.
Lakini mtu hii hafai kuona hiyo.
Toeni nguo kwa hizo video zenu.
Akiona anafaa kujifunza yeye mwenyewe.
Wacha watoe bwana. Ule mjanja ataamua anataka part gani ama?
Wewe toa. Si ndio?
Ama?
Okay.
Bana si ati okay, you have to.
Lakini nyinyi ndo mnatuma generation ni isambaratike bro.
Hakuna cha kuzambaratika hapo.
Hakuna cha kusambaratika.
Wewe unaona ni vibaya. Ulijuaje ni vibaya?
Si unajua ni vibaya kuvaa kitu.
Wewe una notice aje kitu ni mbaya?
Wewe si umenotice ni vibaya? Achana nayo.
Achana nayo. Jua ume notice.
Achana nayo.
Na yeye akinotice hivyo achane nayo.
Wewe usha notice.
Bana.
Wewe achana nayo.
Ukisha notice ni mbaya.
So nyinyi mko sawa venye anafanya ama venye hawa se ukaa naked mbele ya kamera?
Si ati mimi sija realize wafanyi poa.
Ni kama msee akwambie afurahishi na kenye tunadua hapa saa hii. Wewe achana nayo.
Hapana, hii nayo inaeleweka.
Hapana, mimi kama sijajua.
Ile ni kama kuact porno man.
Hakuna.
Sasa si ndio hiyo ndio inafanya iende viral.
Ni hivyo.
So huyu msee, wewe unaongelea busy ya mtu wewe.
Oh, yo, kama anafanya hivi ndo aende viral. Okay, sawa. Hiyo ni clout chase.
Ai. Hiyo tunaongelea mboka, hiyo ni mboka man.
Sasa wacha aendelee. Endelee kama
Kama ni mboka, wewe piga
Hiyo ni mboka.
lakini kama ako na ile akili ya kuna society wenye wananiangalia
mboka bro.
Achana society.
Wewe ukifikiria pesa usifikirie
Society,
sikiza,
society.
bro, society achana nayo.
mi mamsikizi nyi hamshikashika point yangu in the real sense that society inaangalia mambo unafanya. Unaweza fanya vitu mzuri na mbaya. Sasa kwa porno ni kitu ina impress society, kitu kaa hiyo.
Si ndio, si ni reality, sinafanyika.
Sina kupatianga mastingo.
Ai, usikii mimi hadi hapa niko na kaa so nimeweka
Sina, lakini sina kupatianga stingo.
Styles. Unasomea hapo kama mimi niko na kama mia hapa.
Sitaki nyi mabeshte, sitaki beshte yenu.
Achana na ubeshte. Wewe
Nyizi.
Wewe ishia wewe.
hutaki kujua ukweli wewe.
Wewe hutaki kujua ukweli,
Ishia. Wewe hutaki kujua
Hizo vitu
wewe ishia.
ukweli.
tunajua, lakini msizifanye tukiziona man.
Hakuna.
Unafaa kuziona.
Tunafaa tuzione.
Kwani utajuaje ziko kama hujaona?
Tunafaa tuzione.
Kwa hivyo mtu akuwe exposed na kila kitu.
Si ndio? Wewe unafikiria community
Mbona mja act mangwati? Si act mangwati mkuwe na do.
Wewe labda hujanifollow.
Ngoja tupate pesa uone.
Ama mshaanza.
Tuko OnlyFans.
Ai, mshaingia OnlyFans.
Nini?
Ai ai.
Shauri yenu, mtadedi, mtakufa.
Wacha watu wafanye aje. Kukufa nayo ni lazima, kila mtu atakufa kwa hii world. But guys,
Acha tumezime.
we do what you have to do to get that money.
Wewe haijalishi nini unafanya.
Yeah.
Wewe do it, bora ukuwe na kicheko.
Do what you have to do to get that money.
Unataka
Mission is the key.
Wacha kufikiria society, wacha kufikiria what will people think.
The key is
Yeah.
sasa nianze kwa act mangwati nipate pesa.
Act, act, act.
wewe unataka pesa. Wewe unataka pesa.
Sitaki pesa kaa hiyo, nataka pesa at least.
Acha kupotea. Wewe unataka pesa.
Act.
Sikia, hebu niambie, umetajirika saa hii na kuact hizo mangwati ama porno.
Wewe unataka pesa?
Utaenda aje ku explain ya wasee venye umetoa pesa zako?
Unawaexplainia wa nini? Wewe si notice.
Azini, mse, unataka mna
Take it kama
Wewe si unataka nikuchangie?
bro.
Tuseme wewe nimekuja kwa harambee yako. Si unataka kuchangia? Wewe usitaki kujua pia nimetoa
Eh.
bro.
pesa.
Hata Patelo alisema alitumia 500 million.
Nani alimuuliza
Umemuuliza kwenye alitoa?
Eh, alisema ako na mabusiness na msanii Na bado
Nani Patelo ako na business? Yenye inampatia 500 million.
Mama wako bado ako na kichele.
Hata mimi hiyo ni kudanganya. Hata mimi nitalai tu hivyo.
You people like, share, subscribe bana, love us bana, we love you all bana. And we are here for you bana. We are here to entertain and educate you.
Man, we are still making noise.
Yeah. Take off those clothes if you want money.
Manzejo.